Bana, niko na Snura Sex. Mambo ni aje?
Fresh inakoje?
Poa. Bana, wewe ukionekana hivi ni kama kibonge fulani hivi. Lakini wewe ni noma. Umefanya bonge bonge la show. Mwenyewe sijaamini kama wewe ni mwepesi hivyo. Hivi siri yako ni nini?
Asante. Mazoezi tu, hamna kitu kingine.
Aisee, umefanya show nzuri sana.
Asante, nashukuru sana.
Hebu tuambie, unapokuwa unapata fursa kama hii ya kuperform kwenye mziki mnene, kwako unaichukuliaje?
Mi nachukulia ni kitu kikubwa, ni fursa nzuri ambayo nimeipata. Kwanza nashukuru kwa waandaaji kwa kuniona na kuthamini kazi yangu ambayo naifanya, kwa sababu Mziki Mnene ni sehemu pekee ambayo nakutana na mashabiki wangu wote. Nikizungumzia wote ni kwamba mwenye hela na asiye na hela wote nakutana nao pale, kwa sababu ni tamasha ambalo liko free, wananchi wote wanaweza kuja kupata burudani. Kwa hiyo huwaga nafurahiaga sana. Unajua kila msanii anatamani akipanda kwenye stage akutane na, yani uwaga muda mwingine unatamani kama ukutane na watu wote. Hivi nikisema watu wote unaelewa? Ehe, unatamani kama ukutane na watu wote, lakini muda mwingine inashindikana kutokana na mwingine hana uwezo wa kulipa. Kuna watu lazima utawakosa ambao wanakutamani waje kukuona lakini hawana kiingilio, inabidi wabaki. Ila kwenye tamasha la Mziki Mnene ukiona mtu hajaweza kufika ni kwamba yeye mwenyewe sasa kaamua, hajajisikia kuja. Kwa hiyo huwaga nakutanaga na watu wangu ambao wale ambao hawana uwezo wa kulipa na hata wenye uwezo pia wa kulipa, nakutana nao wote kwa pamoja, sababu ni tamasha ambalo halina kiingilio.
Yes. Na kuona ukiwa una perform mashabiki wanakupokea vizuri sana, na kuna baadhi ya vitu nahisi wakiona kwenye mwili wako wanakuwa na enjoy zaidi, wanapiga kelele. Wewe unahisi nini?
Wanapenda hicho kitu, wanakipenda yani, ndio maana ukiwapa hicho kitu wanafurahi, wanakipenda yani. Wewe umeona wamefanya, si wamekipenda? Ndio maana wanashangilia.
Bana, tupe exclusive kidogo. Tunaona baada ya mambo kwenda sio vizuri na shemeji yetu Snura, kama umepoa sana hivi, nini kinaendelea kwenye maisha yako ya mahusiano?
Sitaki wanaume.
Eh?
Sitaki wanaume.
Leo hii hutaki wanaume.
Sitaki wanaume wala sitaki mwanaume.
Kwa nini?
Jamani, niko likizo napumzika. Huwezi kuendekeza tu hivi vitu kavifanyaga tu muda wote kila siku. Imekuwa chakula lazima ule. Kuna vitu ambavyo vinawezekana kuvicontrol. Sio lazima mtu uwe kwenye mahusiano kila siku. Ukiona umekuwa kwenye mahusiano hujayaelewa, unapumzika, sio unakurupuka tu umetoka kwenye mahusiano unaingia kwenye mahusiano mengine. Ni kitu ambacho mimi kwangu sinaga ratiba hiyo. Nimetoka kwenye mahusiano saizi nimepumzika. Sihitaji mwanaume yoyote, awe wa blue, wa kijani, mweusi, mwekundu, aka. Mimi kama mimi unavyoniona na kazi yangu basi.
Snura leo hutaki mwanaume tena.
Sitaki mwanaume. Mbona ni kitu cha kawaida? Hivi unahisi ni kitu kigumu sana? Ni kitu cha kawaida sana. Tena kwangu mimi ndio kwanza nina muda mchache. Mimi na uwezo wa kupiga hata miaka 3, hata 4, 5 siko kwenye mahusiano. Napiga kazi tu. Kwangu ni kitu rahisi sana. Kigumu kwako lakini kwa wenzio ni rahisi. Mimi kwangu chepesi mno. Maamuzi tu, hisia zangu tu nishazitoa kabisa huko. Mapenzi ni hisia. Ukiamua unaweza. Sijui kwenu nyinyi lakini wanaume. Ila kwa mimi ni kwangu kitu chepesi sana aisee.
Umeumizwa sana.
No. Si kwamba nimeumizwa sana, ila kuna muda uwaga nahisi nikipumzika pia kuna vitu vingi navifanya. Unajua nako muda mwingine ukiwa kwenye mahusiano kuna muda unajua sasa hivi kama nina muda wa lisaa mfano kwenye maisha yangu, na muda wa lisaa naweza kutumia ule muda wa lisaa moja kwenye shughuli zangu wote na majukumu yangu. Lakini nitakapokuwa kwenye mahusiano ule muda wa lisaa lazima niugawe. Kuna muda wa mpenzi, alafu kuna muda wa kufanya vitu vingine. Kwa hiyo ninapokuwa sipo kwenye mahusiano, nadhani jibu unalipata na kuaje. Kwa mimi kwangu kuna faida pia ninapokuwa sipo kwenye mahusiano.
Hatutegemei likizo itaisha kwa muda gani?
Likizo hata sijui, likizo yangu mimi haina muda. Likizo yangu haina muda kiukweli. Sijui ni nani ambaye anaweza akatokea akanishawishi akavuruga likizo yangu, lakini sijamuona.
Kuna maneno yanasemekana mnawezekana mkarudiana hivi siku si nyingi sana.
Sidhani. Sina uhakika. Vipi hayo maneno yametokea upande gani? Kuna kipi kimefanyika kwani mpaka mnahisi hivyo?
Mtaani.
Yaani nini kimefanyika mpaka mnahisi hivyo?
Asi tunaona
Huenda unajua, ngoja nikwambie, unajua mimi naweza nikaa sina taarifa za kwangu mwenyewe nikawa sina, wewe ukawa nazo. Kwa hiyo hata wewe ukanisaidia mimi kunipa taarifa. Umenielewa? Huenda wewe umekuwa pengine umekutana na mtu au yule mtu naye kakutana na mtu wa upande ule wa pili. Pengine kuna kitu ambacho kimefanyika au chochote mnakijua. Unaweza ukaniambia pia. Vipi anahitaji taarifa kutoka kwako, si mbaya kwa kitu ambacho sikifahamu. Unahisi ni nini labda kilichotendeka mpaka unahisi naweza nikarudi?
mlimechi vizuri na inaonekana yani mnamisiana. Mwenzio anakumisi, Hata una miss sana kali. Sasa
Wewe umejuaje kama na miss? Umeingia hapa?
Kitendo cha kusema kwamba hutaki mapenzi, hutaki mwanaume, yani kuna kitu ambacho
Mimi sasa nikupe siri hii, mimi ni kawaida yangu, sio yeye tu. Hata huko nyuma nishawahi kuwa kwenye mahusiano, nikitokaga kwenye mahusiano sinaga haraka ya kuingia kwenye mahusiano. Hii ni kama desturi yangu tangia niko kibinti. Kwa si utaratibu ambao nimeuanza jana ama juzi, hapana, ni utaratibu wangu ambao ninao muda mrefu. Nikitoka kwenye mahusiano huwaga natulia kwanza.
Una miss nini kutoka kwake?
Kwanza sikumbuki hata vizuri. Kumbukumbu zenyewe za na huyo mtu sina vizuri. Kwa hiyo sidhani kama hata naweza nikamiss kitu chochote. Kwa sababu sina kumbukumbu vizuri na yeye. Yaani si kwanza hata kumkumbuka nilikuwa simkumbuki. Lakini nimeelezewa, nimejaribu kuelewa kama ni mtu ambaye kweli niliwahi kuwa naye. Lakini tena kukumbuka na matukio ni ngumu, sikumbuki matukio yoyote wala siwezi kumiss kitu ambacho sikukumbuki.
Inasemekana kwamba wewe ndio unazingua, yaani kuna mtu aliingilia katikati yenu pale. Sasa akaona kama hakuelewi, ndio maana ikapelekea mpaka akamua mgogoro, mambo yasiwe vizuri.
Kwa kweli mimi simjui hata huyo mtu alioingilia katikati. Kwa sababu kama nimeshindwa kumjua yeye, nitamjua alioingia katikati? Huyo alokuwa ndani simjui, nitamjua alokuwa nje anagonga? Alokuwa ndani simjui, nitamjua alokuwa nje anagonga?
Maana anti mwenyewe aliongea hivyo hivyo kwa Moze. Oh, Moze sijui nini, mwisho wa siku juzi tumeshuhudia na alikataa kata kata hata kwenye media. Sasa na wewe pengine ndio tukaona ndani ya wiki ngapi ngapi miezi.
Binadamu tunatofautiana. Binadamu tunatofautiana. Alafu issue ya anti na yangu kidogo iko tofauti kwa sababu anti yule ni mzazi mwenzie.
Nategemea nini kingine cha mwisho kwako?
Ngoma mpya.
Lini?
Muda sio mrefu. Siwezi kusema ni lini, lakini muda sio mrefu. Unaweza ukashangaa hata kesho.
Umeshirikisha huko solo?
Yaani nimemshirikisha mtu. Siwezi kumtaja.
Unaweza kutajia?
Bonge la jitu.
Umefanya kwa nani? Umefanya kwa nani?
Nimeshirikisha bonge la jitu fulani hivi, korofi korofi hivi fulani hivi. Mtu fulani hivi matata matata hivi. Sio muoga muoga fulani hivi. Ndio huyo kaka.
Okay, basi tulikuwa na Snura, tumemalizana naye vizuri, anatoka kuperform kwenye show, anaweza yani anafanya bonge bonge la show, ni mmoja kati ya wanawake mpeke yake tu mmoja ambaye anafanya singeli katika level za juu zaidi. Hii ni Umoja TV, mimi naitwa Kishua.